Wale marafiki wa Yesu walipotoka Yerusalemu, walitembea barabarani, walitembea na Yesu, lakini hawakumuona, hawangekumuona.
Bagenda kuzu. Bagenda na Yesu. Lakini bamulola. Bandu bingi muloba ili bamenya mu kisunde.
Watu wengi ulimwengu wa sasa wanaonekana ya giza.
Yesu aleta mkono.
Yesu analeta mkono kwao, awekee mkono kwao, wanaweka mkono nyuma.
Abekikobo mkono inyuma. Yesu alisinda obe kulizimoni awabola.
Yesu akisogea karibu mahala walipo, afungue macho yao, wanasema Yesu yuko karibu.
Yesu abenya beni haja korora omenye maisha,
Yesu anawatafuta, ako na haja. Unaishi maisha yaliyo mazuri, uko na moyo mzito.
lakini obe ni moyo mudinyu. Moyo mudinyu igo nugwa.
Moyo mzito mko nao ni moyo gani huyu?
Moyo mudinyu igo nugwa.
Hii moyo mzito, moyo gani huu uko nayo?
Nikuba matusi amenya moyo.
Kama ni matusi, inakana ya moyo.
Nove wimani amenya moyo.
Kama ni uchoyo, inaweka moyo.
Uziza mu kanisa Januari mpaka Disemba.
Unaenda kanisani Januari mpaka Disemba, kipawa peke yake tu, mama huyu alipi tangu Januari mpaka Disemba,
Kihano chenye mama atungada. Kutoka Januari mpaka Disemba. Bibazi bamenya balira.
wahubiri kila saa, peana kipawa, saidia ujenzi wa kanisani, shika kazi fulani ya kanisa ya Mwenyezi Mungu, shika kazi ya Yesu.
Hana kihanwa. Kona bumba chibikanisa. Ila kugasa Nyasaye. Ila kugasa Yesu. Labda kubitira hena.
Kupitia kwa hiyo kazi, milango zako ziweze kufunguliwa, ifunguliwe mahala pale.
Bilyango bibyo. Kubitira hena. Ila kugasa Yesu.
Kazi ya Yesu, shika kazi ya Yesu.
Gasi zinyingi zya makanisa mwamme.
Kazi ya Yesu inafanyika nyingi ndani, kanisa wanakaa ndani, wanatoa sadaka, wewe toa pia sadaka.
Bandu batuza sadaka. Kandi utuza. Bandu ne bumbaka.
Watu wakijenga, wewe pia ujenge.
Kandi ubumbaka. Bandu ne bakonana.
Watu wakisaidiana, nawe pia saidiana.
Kandi okonana. Sasa Nyasaye yenyaka.
Kazi ya Mungu inatakana hivyo, tuombeni wenyewe kwa wenyewe.
Sana nevene. Kuna hivyo ugendagala.
Wewe unatembea polepole, Mungu analeta mkono wake ashike vitu zako.
Nyasaye aleta mkono. Adile ku bindu bibyo. Na hivi mwene wami.
Wewe mwenyewe umefinya, hutaki kufungulia mkono wako, utabarikiwa namna gani?
Wene obohole mkono ugasize. Kanisa lyomenyimi.
Kanisa ambayo unaishi ndani mwake, mambo itasikia namna gani?
Isala lyona lihulekile. Paka wigule mkono.
Fungue mkono wako, fungua moyo wako, usikilize kanisa inasema nini.
Paka wigule mwoyo. Paka uhulize. Kanisa libolani. Nyumba ya Nyasaye.
Nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Wabaina kwingira Emau.
Wataka kuingia kule Emau, Biblia inasema ya kwamba waliulizana wao wenyewe kwa wenyewe, tumefika, tutaka tuingie sasa hapa.
Evangeli ebola. Batebana bene kubene. Kwakuduka kwena. Yesu n'abahuliza.
Yesu akawasikiliza, ninyi nataka mwingie hapa, mimi bado sina safari.
Nikumwe na mwingiria. Lakini nzingiziza Nibabola Yesu saa ikololani wa mugoroba.
Wakaambia Yesu, hapana, saa hii naona ni jioni, wewe unaendelea safari, tupumzike mahali tulipo hapa, utoke ukienda safari nyingine hiyo.
Na hivyo kizagilani safari. Lekako sose yako hano. Kuliho nuzia safari. Yesu ingira nabo.
Yesu aliingia na wao pamoja.
Nosaba Yesu kindu.
Ukiingia Yesu ukiuliza kitu, yeye anasikiliza.
Obola ahula. Bolamba.
Unamwambia kuja, Yesu anakuja.
Bola yaza. Bola ngonya.
Unamwambia saidie, Yesu anasaidia.
Bola gokonya. Baduka Emau.
Walipofika kule Emau, waliingia kile kijiji, wakamwambia Yesu, usiende safari hii, tupumzike mahali hapa.
Ingira mukijiji. Babola Yesu. Atuzagila safari. Kakososele. Nabakiri kumana.
Wajajua ya kwamba wako na Yesu Kristo.
Abene umwana Yesu yabunika.
Yesu alivunjika akaingia kule Emau, kwa ile kijiji.
Yingira Emau. Mukijiji. Kaliko ne basalisi kwingira kumbiji.
Hata viwasilizi unaweka katika vijiji, wachungaji wakuu.
Bwana Yesu.
Amen. Yes.
Nyenyekea.
Jifunike.
Yesu yanyenyekea Emau.
Yesu alifunika kule Emau, akaingia kile kijiji cha Emau.
Yingira mu kijiji cha Emau. Na Yesu abene zinguru zodokaku.
Yesu hata ana nguvu zote zitosha wewe mwanadamu, lakini alinyenyekea.
Lakini yanyenyekea. Vijana wangu munyenyekee.
Baya mwenyezi Wakristo mwezi mwenyenyekee, watu wa Mungu mwenyenyekee, ishi kunyenyekea na Mungu awakaribishe.
Wakristayo munyenyekee. Bana ba Nyasaye munyenyekee. Mene munyenyekee. Kunangwa Nyasaye abakaribu. Nome nane kiburi.
Ukikana kiburi, wewe unaishi katika tabu nyingi.
Omenye mulinangana. Bigiza abana babo kiburi.
Vijana wako wanafundisha kiburi kikubwa sana.
Bana yewa.
Hawa watoto hawa Mungu amewekea baraka, wewe mwenyewe kumejengea kiburi ndani mwao, kiburi haribu baraka zao.
Nyasaye yatamuzinga. Lakini ibo bigiza kiburi chononya zingazi zabo. Bena Nyasaye alire ku mkono.
Mungu aguse mikono kwao, mtu huyu amekuwa ni kiburi, wapatie yeye vitu, mtu huyu atajigamba sana, na sio ujigambe sana sana.
Nora mundu ni kiburi. Wenda kumuha bintu. Bora mundu yaregamba gamba. Kenekana wegamba wegamba gamba nobore.
Unajigamba kwa nini mwenzangu?
Ibi nowe kiongozi.
Wewe ukiwa ni kiongozi, fanya vitu watu wataviona.
Kola bindu. Bandu barole. Wegamba gamba
Pale unajigambagamba kila wakati.
Kola bindu.
Fanya vitu kwenye uongozi wako, watu watayaona.
Mu buongozi bubwo. Bandu barole. Obwo buongozi.
Hiyo ndiyo uongozi.
Practical leadership.
Katika uongozi wako fanya mabadiliko makubwa.
Yes.
Jaribu sana.
Uongozi wa matendo.
Uongozi wako ni virolekizo.
Obe pasta.
Wewe ni pasta, washiriki wakuunge mkono, wajengee kanisa, wajengee choo, wawekee tiles, wawekee fensi, watatie title deed kwa kanisa yao, uwangojee mali yao vizuri.
Wana washiriki wakuunge mkono. Bombakire kanisa. Bombakire choo. Babekire zitai. Babekire fence. Bahenzere title deed. Mu kanisa yabo. Ubalindire imali yabo. Babona bashiriki
Hawa washiriki hawa watakushika kama vile alishika Yesu, watakupenda zaidi sana.
Kumbela kuyanza hano nura talanta zizo lakole iga.
Utafuta talanta zako zote zitafanya kazi.
Noba ni kiburi.
Ukiwa na kiburi, yes, Hata kanisa unataka kiburi ndani ya kanisa,
Kali mukanisa oletamu kiburi. Ana wirwazili bwane kiburi.
utahubiri nani na kiburi hicho chako ulicho nacho?
Banga Yuda bali ni kiburi.
Yuda waliokuwa na kiburi haingefanya kazi kwao.
Yakola miyenzi. Kiburi kekonya da.
Kiburi haisaidii popote, inaharibu talanta yako.
Yononya talanta yo. Wabingira mu kijiji cha Emau.
Walipoingia kile kijiji cha Emau, Biblia imesema ya kwamba walikatika ile meza, wakaleta vitu, wakaleta mikate, wakataka wakule.
Evangeli yebola. Kalakomesa. Baleta bindu. Baleta migadi. Nabali. Yesu yagenga
Yesu alibeba mkono juu, akaomba, akaomba, akaomba.
Yesu nasala.
Yesu akaomba.
Bayamala kusala.
Alipomaliza kuomba, akachukua yule mkate, akaanza kuwagawia.
Abugula mugadi. Evangeli yebola.
Biblia inasema alipochukua zile mikate, macho ikafunguka.
Babugula migadi. Simoni syabo sigulu.
Oh, yes. Macho ikafunguka. Walitembea na Yesu, hawangekuwa cha kumuona. Walipokula ile mkate wa Yesu, macho ilifunguliwa. Wakaanza kuulizana, wakaanza kuulizana, tulikuwa na huyu nani?
Kwali na Kwali na huyu.
Tulikuwa na huyu nani?
Kwali na
Huyu tulikuwa kwa nani ni huyu? Tulikuwa nani huyu sasa?
Icho kijira.
Ndiposa sasa 32 wowoye wakajiuliza, wakaulizana, tulipokuwa tukitembea, moto ilikuwa ndani mwetu?
Mstari wa 32. Bandwa kwakogenda. Mullu gwali mukonyi.
Hapana, tulifikiria kwamba kufikiria moto iko ndani mwetu, kwani ungekuwa.
Kwakuganagana.